Kikosi chetu kimecheza mchezo wa kirafiki kileo dhidi ya timu ya Ngome na kuibuka na ushindi wa magoli 6-0, na ilikuwa ni kipindi ambacho wachezaji wanafanya mazoezi na kurejea nyumbani, lakini rasmi leo siku ya Jumamosi kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi rasmi ya kuwavaa Power Dynamos, na kikosi kinataraji kuondoka hapa Tanzania siku ya tarehe 14 kuelekea Ndola, Zambia, kwenye mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Yote kwa yote ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri sana, kila kitu kinakwenda vizuri sana, vijana wako timamu sana na morali na ari ni kubwa kuelekea katika mchezo huo, malengo yetu ikiwa ni kufuzu kwenda kwenye hatua ya group stage ya CAF Champions League.
Kwanza kabisa niwapongeze wachezaji kwa sababu wamejitolea na kuzingatia hili jambo la kihistoria, sio kwamba kitu kinatokea mara kwa mara. Umeona, hii ni mara yetu ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye miaka ya 90 90, wengine labda walikuwa tuna umri mdogo hatujashuhudia watu. Mara ya pili ilikuwa miaka 2000 tumeshuhudia, na hii mara ya tatu maana yake ni historia. Wao wameandika historia, nadhani kila Mtanzania anafurahi.
Umekuwa ukipata nafasi ya kukutana na timu ya taifa mara baada ya kurejea timu mbili za mashindano.
Ni jambo la kujivunia. Unajua kama mchezaji ukiwa umetumikia taifa lako na kufanikisha kitu fulani, ni jambo la kujivunia kwa sababu utabaki moyoni, sio kitu cha kupita kwa muda.
Tuna wachezaji ambao wametuwakilisha kutoka Simba Sports Club. Hebu tuambie kurejea kurejea zawadi au mtarajia nini?
Makofi tu. Wakija tutapiga makofi ya mgomo.
Hata na watu wa Kibu Denis.
Wote tena kama Kapi. Tunamtaja sana.
Kapi, ongea vizuri. Kapi watu hawaelewi Kapi maana yake nini?
Kapi kapteni.
Kapteni Kwamba
Kibao huyo.
kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Kwanza pongezi kwao kwa kutuwakilisha vizuri, kutuwakilisha vyema na kutoa jasho kwa kupigana kwa nguvu. Ilikuwa sio jambo dogo, ni jambo kubwa na sio rahisi. Kwa hiyo ni pongezi kwao, pongezi kwa nchi, pongezi kwa kila Mtanzania, kwa sababu ile ni timu ya kila mwananchi na kila Mtanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni furaha kwetu sisi na wametuwakilisha vizuri.
Tumepata wawakilishi kutoka Simba Sports Club Kibu Denis mara baada ya kurejea
Kwanza pongezi kwao, pongezi kwanza, na sio jambo dogo kwanza, na wametuwakilisha vizuri, wamewakilisha timu, wamepambana, na sisi ndio tunavyopenda na tunafurahi. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatamani siku moja, nadhani inshallah Mungu tupate nafasi pia tutapigania nchi, tunatuwakilisha vizuri timu yetu pia. Kwa hiyo ni pongezi kwao.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No bla no bla bla no bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni Posta Mpya, ukifika tu mnara wa askari Ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika, lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda. Mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.